Anahubiri kupitia matendo yake. Wanasema hata kuongea, hata kutembea, hata kuvaa kwake, huyu mtu hakika ni mmoja kati ya wafuasi wa yule Kristo. Hivi niulize, katika matendo yako ya kumchukua mke wa mtu, katika matendo yako ya kumchukua mume wa mtu, katika matendo yako ya kutoka nje ya ndoa, na umeokoka, wewe ni mwanakwaya, na umeokoka, wewe ni kiongozi kwa hiyo kanisa yenu, Hiyo imempasa kweli Mkristo? Kwa sababu tunanyoosha vidole sana, lakini hatujinyoshei vidole, na hapa ndipo kazi ya Bwana imeharibikia. Usisahau Biblia inasema ya kwamba shamba la Bwana lina mavuno mengi. Hayo mavuno moja ni wewe, kwa sababu hayo matendo uko nayo, umeibia kampuni, Na unatoa fungu la kumi kwa uhakika, Neno la Mungu inasema tusiibe, lakini wewe umeibia kampuni, isipokuwa umetoa fungu la kumi. Hiyo fungu la kumi unafikiri Mungu anaichukua? Unafikiri Mungu anafurahishwa? Nakuuliza wewe. Lazima tuangalie hii mambo, lazima tuangalie uokovu. Ni wapi ambapo tukiguza, tukitengeneza, injili itarudi kuwa injili? Maana hii injili haijaharibiwa ni hao unaowalaumu. Hii injili imeharibiwa ni wewe unayefanya kinyume cha injili. Wewe ndio unakuza watoto wako wakikuangalia, unagombana na majirani na kanisani unaenda asubuhi na mapema. Sasa hao watoto unaolea ndio wale kesho, ndio sisi ambao tumekuwa, maana tumekuwa huko nyuma tukiona wale wameokoka wakifanya mabaya. Sasa hata sisi katika kizazi hiki ambacho tumekuwa sasa tunafanya yale tuliona na kuzidisha. Biblia inasema kwamba hicho kikombe umepima na kenyewe utajaziwa na kuongezewa. My friend. Sasa hatuna shida ya kujilaumu katika hayo tumeyatenda, lakini swali ni moyo wako, nafsi yako iko tayari kwa sasa kutubu na kuiamini Injili? Maana kutubu ni kuacha hizo njia ambazo hazifai. Hebu jifikirie, wewe ni mchungaji na kwa nyumba yako kuna watoto mayatima, lakini wewe unawachukulia kama slaves, unawatumikisha kama watu wasio na maana. Angalia malazi ambayo unapea watoto, angalia chakula unayopea watoto, angalia vile umewatenganisha na watoto wako wa kuzaa. Hivi nikuulize, hiyo inafaa kwa mtu ameokoka kama wewe? Lakini kanisani sauti uko nao kubwa ya kuimba, sauti kubwa ya kusumbua watu ukiomba kwa kelele, sadaka unatoa kwa kiburi, Kwa sababu mapato unayo. Sasa mimi nauliza swali kwako, imestahili kwa mwanadamu aliyeokoka kuyatenda hayo wewe unayoyatenda? Maana hapo ndipo wokovu unastahili kuanza kurekebishwa. Mimi sikatai, wewe ni kiongozi mzuri katika kanisa, umeleta maendeleo mengi kabisa katika kanisa, lakini mimi nauliza, hiyo dhambi unafanya, Mungu tunayemwabudu anakubaliana nayo? Haleluya! Biblia inasema kwamba tubuni na muiamini Injili. Kuiamini Injili ni kutenda vile neno la Mungu linasema. Neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake inazungumzia kuhusu kuacha dhambi na kuokoka. So mpendwa, mimi ninakuomba acha dhambi hiyo ambayo unaijua peke yako, alafu uokoke. Na ukifanya jambo hilo, hii injili itarudi katika nafasi yake. Hii injili itakuwa na ile nguvu ya mwanzo. Usisahau, Mungu hana ushirika na dhambi wala wenye kutenda dhambi yenyewe. Haleluya. Sasa nakuomba hapo ulipo ujiulize, ni ipi sahihi?
Ni kuendelea kulaumu au wewe mwenyewe kufanyika mfano mzuri? Na usijaribu kusema wewe peke yako utabadilishaje mambo. Wewe unaweza badilisha, kwa sababu Yesu peke yake alibadilisha mambo ya Injili. Sasa wewe unaweza ukabadilisha, kwa sababu tumeachiwa nguvu na mamlaka na Yesu Kristo ya kufanya kama vile yeye alifanya. Amen. Pia tunaweza tukaangalia katika kitabu cha Mathayo 3 kuanzia mstari wa pili. Hebu tuende pale kwa haraka tu kidogo, na mpendwa, utaona vile ilivyo. Mathayo 3 mstari wa pili, tutateremka kidogo tu. Neno la Bwana linasema hivi: tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndugu yangu, wacha kungojea. Wacha kungojea. Umemweka mtoto wa shule mimba na bado unajivumilisha hapo. Bado unajitia nguvu ya kwamba muda bado upo. Mimi nakuomba utubu sana. Nakuomba unyenyekee. Unaendelea kujiakishia moto wakati uko kwa hiyo madhabahu. Wakati unadanganya Mungu, Mungu hadhihakiwi. Ha? Mungu si mwanadamu. Mchungaji anaweza akakaa kama haoni. Mtumishi anaweza kaa kama haoni, lakini Mungu si mwanadamu wala hadhihakiwi. Hayo makosa umeyafanya na usiku, Mungu anayaona na Mungu anayajua. Na vile unaendelea kutumika kwa hiyo madhabahu, na unajua kabisa wewe ni mwenye dhambi hiyo ambayo wewe umeitenda, unaendelea kujiwekea moto juu ya kichwa chako wakati njia ipo. Biblia imesema vizuri katika Mathayo 3 na mstari wa 2, tubu. Kwa nini ndugu yangu unashindwa kutubu tu? Kwa nini unazidi kujinyonga na kamba? Kwa nini uzidi kujiua wakati kunayo suluhisho? Mimi nashangaa. Mimi nashangaa kabisa. Kwa nini muwe na moyo mgumu? Umemnyang'anya mtu, umemdhulumu mtu mshahara wake, amekufanyia kazi na umekataa kumlipa haki yake. Umemwekelea madeni ambayo unajua hana ili umnyang'anye. Umeamua kumdhulumu kabisa kwa sababu hana uwezo wa kujitetea, kwa kuwa wewe uko na pesa na mali, na wewe unaitwa mzee wa kanisa, na wewe unaitwa mama wa kanisa. Basi wacha tukuite mshirika. Pengine wewe ni mchungaji, hata pengine wewe ni bishop, hata pengine wewe ni apostle. Lakini umemdhulumu mwingine na umejikausha kabisa, unakula damu isiyo na hatia. Sasa mimi nakuuliza, unafikiri Mungu atakuacha uende na hiyo? Na kuhakikishia iwezekani. Wewe subiri tu, lakini njia ipo. Fanya mambo sahihi, fanya mambo inavyopaswa kufanya, fanya vile inapaswa kufanya. Hebu jiangalie, umeua kanisa ya mtu, ukachukua washirika wa mchungaji. Mchungaji analia, mchungaji anateseka kwa sababu yako wewe. Alikudhamini wewe, akaona ni mtumishi mzuri, lakini wewe umeinuka ukapasua kanisa na ukaacha umemaliza mchungaji, na sasa umetengeneza madhabahu haramu. Wewe unafikiri Mungu atapokea sifa kutoka kwa hiyo madhabahu yako? Unafikiri Mungu atapokea sifa katika hiyo uhaini? Biblia inasema hivi, sijui kama unasoma Biblia wewe. Maandiko yanasema hivi, Mungu hawezi akasapoti waasi. Sasa kwa tendo hilo wewe umetenda, wewe ni muasi na wale uko nao ni waasi wenzako.
Sasa hiyo madhabahu yako hiyo ni madhabahu ya waasi.